Yes, hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV. Asante sana kwa ambao unaifuatilia show. Muda huu unaweza ukatazama live, tuna stream show kupitia Facebook, time kama hii, tweet pia kupitia Instagram, I mean tweet kupitia Twitter @EastAfricaTV. DJ Sama tuko naye mpaka saa 5 kamili za usiku. Mcheki muda huu via Instagram @DJSama TZ. Bill Sepewis, Bill, it is what it is, yo.
Poof nimetuna Instagram hapo unaweza kunifuatilia. Bwana. Na nitakufuata pia.
Yes, tuko na Msabato atatambulisha video yake ya 5 leo kwenye Friday Night Live inaitwa Makorokocho. Pia video models, video vixens ambao wapo kwenye hiyo video, Vithania pamoja na Baby Zoo wapo leo kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV. It's been a while since nimezungumza na video models. Vithania, video kama 10 hivi katokea za mastaa wakubwa Tanzania, si ndio?
Be.
Kama wataje tu. Unaweza kuwakumbuka hivi?
Kwa niliofanya nao kazi? Ya, nawakumbuka.
Kama
Country Boy, Msami, Msami na Country, Nay wa Mitego, msanii wangu hapa,
aha. Yes. Neo Mitego yo. Msabato.
Msabato.
Baby Zoo ana rekodi au CV yake inasema kama video 9 hivi za wasanii wakubwa Tanzania kama
Ya Rayvanny unaibiwa.
Aha.
Mwaka wa Lombani ya Mitego, Asta Ravaste, PDQ Fresh.
Aha. Yes.
Yeah, nyingi jamani, ya Q Chief mpya hii ya katikati ya nyingi.
Yes. Unajua back in them days, miaka iliyopita zamani zamani,
Mzee wangu.
ma video models walikuwa wananiletea kesi mimi hapa kwamba wanatongozwa sana kwenye locations, umeona eh?
Kwamba
Some tunatongozwa sana kwenye locations, unataka kuja kwenye show tuje tulalamike. Umeona bana?
Ndio.
So, sasa hivi hicho ni kitu ambacho kinaendelea.
Kipo.
Kinafanywa vipi siku hizi?
Ngoja kwanza. Hicho kitu sasa hivi hakipo. Unajua sasa hivi mtu anapokuita kwenye kazi yuko serious na kazi yake, unajua eh?
Kwa watu watongozi siku hizi.
Kwa no, yani unajua unavyojiweka wewe na ndio vile mtu anavyokuchukulia. Ukiweka sura ya kazi.
Hapana, ngoja sasa nikwambie Sam. Yaani ukienda ukiitwa kwenye kazi lazima, yaani unaitwa kwa ajili ya kazi kweli. Ukifika lazima mtu akuapproach, yaani vile muonekano, yaani anakupima, ngoja nimpime huyu. Ukikubali
Unakula mzigo, alafu ukishakula mzigo
yaani kwanza ukimkubali atakupa kazi hiyo ya kwanza. Ukikataa akupi kazi, ukikubali ndo kazi yako ya mwisho. Sasa yaani unakuwa una challenge utafanyaje? Bora ukatae.
Umemuelewa lakini hapo alivyosema kwamba ukikubali,
Atakupa kazi ndo kazi yako ya mwisho, lakini nakwambia ukikataa akupi.
ukikataa,
Baby Zuo utongozwi ni ndio maana wanasema mambo yameisha.
Mimi sitongozi kwa sababu mimi niko serious na kazi.
Au unaendaga na boyfriend wako location.
Amna hata mmoja nipo, amna hata mmoja, yani kila mtu uko serious.
Hamna. Yaani Sam, kweli nakwambia ukiwa serious hakuna mtu unatongoza anakuanzia wapi?
Hamna serious, kwani nafikiri hata serious watu wananyata vile
Jamani, mimi sikubali.
Mimi nimekuja
vile.
Jamani.
location, mambo poa.
Yes. Bana, tazidi kuongelea hiyo topic bado niko nao.
Mkubwa.
Msabato.
Yep.
Kabla hajatambulisha kazi yake ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanafanya kazi karibu na Nay wa Mitego.
Sure.
Hivi alikuwa ni mbabe sana ndio maana ulishindwa kumsimamia au ilikuwaje kwaje?
Ni makubaliano tu ya kazi kati ya mimi na brother Nay wa Mitego. Hakuwa mbabe. Unajua Nay unavyomwona kwenye TV na kwenye mitandao ni tofauti kabisa kabisa. Nay ni mtu mmoja ambaye ni cool, mtu mmoja ambaye yuko peace sana.
Yeah.
Lakini makubaliano yetu mimi na yeye hayakufikia kiwango fulani hivi, kwa hiyo nikaamua kutoka. Na ana msemo wake mmoja kama mtoto akikua anaweza kukuacha pia uendelee na maisha yako kwa sababu umeshakuwa. Kwa hiyo nilipofika time nikasema brother, mimi kweli nimekuwa, naomba niendelee na maisha yangu, akaniachia nikaendelea na maisha yangu.
Okay.
Yakuwa hamna tofauti yoyote mimi na brother.
Yes, one time nililetewa story kwenye E-News kuhusu Msabato kuibiwa mwanamke na ilikuwa ni Hamorapa, eh?
Ipi?
Ilikuwa ni Hamorapa nadhani. Sasa I was like, mnionyeshe huyo Msabato kwanza nimthaminishe ndio niweze kusema huyu anaweza akaibiwa mwanamke na Hamorapa.
Na Hamorapa.
Sababu hiyo ni story ambayo kama iko weird hivi, si ndio eh? Sasa nilivyokuona mwanangu nikasema basi labda una mapungufu fulani. Lilikuwa ni kiki au ulikuwa na mapungufu Hamorapa akakushinda?
Sijui, unajua mtoto wa kike anaweza kampendea mwanaume hata kidole chake cha mwisho cha mguu. Unaelewa kitu? Kwa hiyo sikujua kwa nini alimove kutoka kwangu akaendea kwa Hamorapa.
Eti kweli jamani wadada.
Wanawake ndio wako hivyo, wanampenda hivyo yani.
Yeah.
Au labda ya Hamorapa kipindi hiko alikuwa ndo ameshainuka na kukua na nini, kwa hiyo mimi nikawa bado
Alikuwa hot.
Bwana Zua na neno la kusema kidogo hapa.
mdogo mdogo.
Ulikuwa unasema?
Awe sema.
Show.
Labda show.
Eh, yule kutoka Mtwara yule. Unajua?
Bana, hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV. Tazama video ya Msabato inaitwa Makorokocho right now kwenye Friday Night Live.
Master, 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 master. Chicken kuku, utamu wa kidale. Kana wazingua mazuzu, shobo dundo za Kitale. Kwa michezo ya topeni, salaka sikambale.
Yes, Makorokocho yake Msabato, unaweza kumsupport muda huu via IG, link ikiwepo pale juu kupitia bio yake kwenye Instagram yake. Unatumia jina gani IG?
Instagram natumia DJ Msabato. Sasa hivi video tayari iko YouTube. Unaandika tu DJ Msabato, tayari imewekea linki.
Sasa we yo. So Vithania pia iko IG.
Yeah.
Unatumia jina gani IG?
Natumia hiyo hiyo Vithania Marco.
Vithania?
Marco.
Vithania Marco.
Hiyo tha inakuwa TH, eh?
TH.
Okay.
Na Baby Zoo?
Natumia hiyo hiyo Baby Zoo underscore.
Yes, Baby Zoo underscore. Ni kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV. Stay tuned kwa ajili ya Ben Pol kwenye Friday Night Live na video yake mpya. Kama mpaka sasa hivi hujaiona, basi upata nafasi ya kuitazama kwenye Friday Night Live.
Mzigo wetu wapo.